Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana, nikukaribishe kwenye mwendelezo wa ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu Moses Lushiku wa huko nchini Kongo. Na hii ni sehemu ya 14. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Wahariri wa sauti katika ushuhuda huu ni Eric Audax pamoja na David Robert. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Katika mwendelezo siku ya leo, pamoja na mambo mengi, utasikia kuhusu siri ya viumbe hai wanne, wazee 24, baragumu, kinubi pamoja na kikombe. Karibu tuendelee. Nilipokufa kwa saa 10 siku hiyo ya mwaka 2014, nilikuwa nyumbani. Nilikuwa natoka chumbani kwangu, nilikuwa nikielekea sebuleni. Mara moja nilisikia sauti ikiniambia, Moses, nenda kanisani. Mara moja nilimwambia mke wangu kwamba nitaenda kanisani. Nilipoingia kwenye gari langu, nilikuwa karibu kuwasha injini niliposikia kwa mara ya pili sauti ya Bwana ikiniambia, Musa, mwite shahidi awe pamoja nawe. Lazima nisisitize kwamba katika hatua hii ya maisha yangu, kuonekana kwa malaika tayari yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Kwa hivyo hakukuwa na hofu tena. Sauti iliponiambia nimpate mshiriki wa kanisa ambaye atakuwa shahidi, nilikuwa nikifikiria ni nani anayeweza kuwa shahidi wa kile ambacho kinakaribia kutokea. Nilimuita mwinjilisti Joseph ambaye alikuwa mkalimani wangu. Nikasema, mwanangu, ninakuhitaji kanisani sana. Haraka niliendesha gari hadi kanisani. Tulipokutana kanisani, nilimwambia mwinjilisti, nilisikia sauti ikiniambia nije kanisani na shahidi, ndiyo maana nimekuita. Wakati tunakwenda ofisini, tulisikia sauti ikizungumza kutoka kona ya ofisi ikituambia tufunge mlango. Nilisikia sauti na mwinjilisti akaisikia hiyo sauti pia. Sauti hiyo ilipokuwa ikiongea, mara niliona kwenye kona ya ofisi hiyo mtu mkali na mwenye kung'aa akiwa amevalia mavazi meupe ya kung'aa. Hakuwa akigusa ardhi. Hii ilitokea mwaka 2014. Kwa hakika katika mwaka wa 2007 Malaika Gabrieli aliniahidi kunifunulia siri za nyakati za mwisho na hisabati ya Biblia. Miaka 7 baada ya ahadi, nilimuona kwenye hafla hii ofisini kwangu. Malaika Gabrieli aliniambia, niliahidi kwamba nitakuonesha mambo makubwa, ndio maana nimekuja, lakini leo utakufa. Usiogope, kwa maana nitakurudisha. Usimjulishe mtu yoyote. Sasa lazima ulale, kwa maana ni lazima nikuchukue. Malaika alimwambia mwinjilisti aandae mahali ili niweze kulala. Kisha akamwambia mwinjilisti, sasa sema maombi ili nichukue chombo. Mwinjilisti alipokuwa anaomba, ndipo nilipoona nainuka. Nikana kwamba nimepata nguvu za kupanda angani, nilikuwa nikiinuka nilipomwona malaika Gabrieli akinishika mkono. Tulianza kuinuka kwa kasi ya ajabu na nikaona mawingu mengi. Wakati huo huo mwili wangu uliachwa ofisini. Haraka tulikwenda zaidi ya wingu na hatimaye tulitua mahali katika ulimwengu ambapo kulikuwa na barabara. Malaika akaniambia, sasa mwana wa binadamu, unapaswa kutembea katika barabara hii peke yako, kwa maana wakati wowote watu wanapokufa wanatembea katika barabara hii peke yao bila kundi. Chochote utakachokiona uendako utauambia ulimwengu, kwa maana wewe utakuwa msemaji wetu duniani. Nilitembea kwenye barabara hiyo na nikaona maua pande zote mbili za barabara. Baada ya kutembea kwa mita 300, niliona njia panda. Niliona malaika wengi wakiangaza kwenye njia panda hizo, lakini niliona kwamba sikuweza kuona miguu yao. Ni kama hawakuwa na miguu na walikuwa wamevaa nguo nyeupe. Kulikuwa na barabara upande wa kulia na barabara upande wa kushoto, lakini walisimama katika njia panda hiyo. Walikuwa wakiwaelekeza wafu kuchukua upande wa kushoto au kulia. Nilipofika mahali hapa nilikuwa peke yangu, lakini kwa kupepesa macho nikaona watu wengi nyuma yangu. Nilikuja kuelewa kwamba kila sekunde na dakika moja watu hufa duniani kwa maelfu na kwa idadi kubwa. Niliona maelfu ya watu wakifa na kutua mbele ya njia panda hii, na wakaambiwa waende upande wa kushoto kuelekea mahali pa mateso. Watu wawili tu kati ya maelfu waliambiwa kuchukua mwelekeo sahihi hadi mahali pa kupumzika. Lakini Wakristo wengi waliambiwa waende mahali pa mateso kwa sababu ya dhambi ambayo walishindwa kuiungama na kuiacha. Ilipofika zamu yangu, malaika wa Bwana waliuliza, Musa, tuambie, ulizaliwaje? Nilishangazwa na swali hilo. Nilijibu, nilizaliwa kutokana na muungano wa mama yangu na baba yangu. Malaika akasema, kwa kuwa umezaliwa kutokana na muungano wa baba yako na mama yako, umehukumiwa. Ni lazima uchukue mwelekeo wa kushoto unaoelekea mahali pa mateso, kwa kuwa mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa kutokana na muungano wa baba yake na mama yake ni fisadi na amehukumiwa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni kwa njia hiyo kwamba nilitua mahali pa mateso ambapo nilimwona baba yangu kuzimu na nilizungumza naye. Pia nilimuona rais wetu wa zamani na nikazungumza naye pia. Baada ya kutembelea makao ya wafu, nilirudishwa kwenye njia panda na malaika mkuu Gabrieli. Kulikuwa na watu wengi waliokufa katika njia panda. Ilipofika zamu yangu, malaika wa maisha ya baada ya kifo kwenye njia panda waliniuliza tena, Musa, tuambie ulizaliwaje? Wakati huu nilisema moyoni mwangu nikijibu kwamba nilizaliwa kutokana na muungano wa baba na mama yangu. Malaika wataniambia kwamba mimi ni fisadi na nimehukumiwa. Kwa hiyo sitotoa jibu hilo. Niliwaambia malaika wa Mungu nilizaliwa mara ya pili kutoka kwa Roho na maji siku ya ubatizo wangu. Malaika walisema, kwa kuwa wewe ni kama sisi, unaweza kuchukua mwelekeo sahihi kuelekea mahali pa kupumzika. Ndugu zangu wapendwa, dada zangu na kaka zangu katika Kristo, nilitumia saa 10 katika maisha ya baada ya kifo na niliona maelfu ya watu wakifa, lakini ni watu wawili tu walioingia kwenye paradiso ya Mungu na maelfu walienda mahali pa mateso. Nilikuwa najiuliza ni nini wajibu wa makanisa na wachungaji.
Je, kanisa linafanya nini na roho hizi? Makanisa mengi yamejaa watu. Je, wachungaji wao wanafanya wajibu wao? Na kwa kuwa niliona maelfu ya watu wakifa na kwenda kuzimu, nilielewa kwamba nina jukumu la kutangaza habari njema ya Injili ili kuokoa watu kutoka kuzimu. Mpendwa, malaika wa maisha ya baada ya kifo waliponiambia nichukue mwelekeo sahihi wa mahali pa kupumzika, mara nilihisi kuwa nimekuwa mwepesi na ninaweza kuruka kama ndege. Sijawahi kuhisi wepesi huu. Nilinyanyuka angani na nikaanza kusogea na kuruka katika njia ifaayo inayoongoza kwenda paradiso ya Mungu. Nilipokaribia mahali hapa pa kupumzika, niliona mwanga unaomulika ukitoka langoni na wimbo wa angani ukisikika, na watu walikuwa wakisema, utukufu kwa mwana kondoo aliyechinjwa unastahili. Nilipoingia kwenye mlango wa peponi, kila kitu kilikuwa cheupe. Sizungumzie rangi nyeupe tulionayo duniani ambayo ni chafu, maana rangi nyeupe ya mbinguni ni nyeupe kuliko theluji. Nilikuwa nikiruka juu ya eneo hili na nikaona jiji ambalo sijawahi kuliona. Mara nikajua kwamba hii ilikuwa paradiso ya Mungu. Nilikuwa na hisia. Nikasema, Mungu wangu, hii ndio paradiso ya Mungu. Nilikuwa nikipaza sauti, niko mbinguni. Hisia ilikuwa kali, nilikuwa katika furaha. Nilihisi unyakuo wa furaha ya milele sasa ukitambaa ndani ya nafsi yangu. Nuru na maono ya utukufu yaliyotolewa kwangu, kisha mambo ya kiroho na mambo yakaanza kutanda mbele yangu kwa uangavu mkubwa wa ufahamu wangu. Sijawahi kuona jiji la namna hii, maana niliona miundo mbinu mizuri. Kila kitu kilikuwa dhahabu na cheupe. Nilipokuwa nikiruka juu ya jiji hilo, nilitambua kwamba wimbo niliokuwa nikiusikia ulikuwa ukitoka juu zaidi ya jiji ambalo nilikuwa nikiliona. Nilikuwa nikishangaa kwa maana wimbo huu unaonekana kutoka angani badala ya jiji ambalo nilikuwa nikielekea na kutazama. Hakuna mziki mtamu uliowahi kuanguka masikioni mwangu kama huu. Nilishikwa kikamilifu na furaha. Unyakuo wa utukufu ulijaza roho yangu. Katika ulimwengu huu mpya niliona watakatifu waliokombolewa wa mbinguni wakiwa wamevaa mavazi yenye kumeremeta, wakija na kuondoka. Walikuwa na urefu sawa, walikuwa wazuri na kulikuwa na ukamilifu katika nyuso zao ambazo hazikuwa na doa, ambazo zinaonesha kutosheka na kutosheka milele. Walikuwa wa miale ile ya mwanga. Katika paradiso ya Mungu niliona mwanaume na mwanamke. Wanawake walikuwa na nywele ndefu chini ya migongo yao. Mara nikasikia sauti ikipiga kelele na kuniambia, mja wangu, umesikia kuhusu pepo ya Mungu? Hii ndiyo, unaruka juu ya pepo. Mpendwa, dunia hii si nzuri. Hakuna uzuri katika ulimwengu huu wa kidunia. Sauti ya Bwana iliniambia, watu unawaona mjini ni wafu katika Kristo, na hapo ndipo mahali pao pa kupumzika. Biblia inasema katika Ufunuo 14:13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikiniambia, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na matendo yao yanawafuata. Mpendwa, paradiso ya Mungu ni nzuri sana. Sauti ikasema, ulikotoka ni makao ya wafu na mahali pa wenye dhambi.
Nilikuwa nikiushangaa mji wa watakatifu waliokombolewa, niliposikia sauti ya Bwana ikiniambia, mtumishi, inua macho yako. Nilikuwa tayari angani nikiruka juu ya paradiso ya Mungu, lakini nilipoinua macho yangu juu, nikaona mji juu ya mbingu. Kulikuwa na mji wa pili angani juu ya paradiso ya Mungu unaoitwa mahali pa kupumzika. Niliona lango la uzio wa jiji la pili angani. Nilikuwa nikielea juu ya paradiso iliyokuwa chini, lakini nilikuwa nikitazama jiji jipya angani na nikaona kwamba jiji hili lilikuwa na misingi 12. Kila msingi wa jiji ulijengwa kwa mawe ya thamani. Msamiati wangu haungeweza kueleza jiji hili. Nilimsikia Bwana akiniambia, mji unaoona kule juu ni Yerusalemu mpya. Nilikuwa nikitazama Yerusalemu mpya angani na nikaona kwamba mji ulikuwa unawaka, uking'aa na kumelemeta. Kila ujenzi, kila nyumba, jengo na miundombinu ilikuwa iking'aa katika mwanga unaomelemeta na kutoa rangi ya mbinguni. Kila kitu mbinguni kilikuwa kikiangaza nuru. Kulikuwa na mwanga kila mahali, kwa kuwa kila kitu katika jiji kilikuwa na mwanga. Hatimaye nguvu za Mungu zilinitia ndani ya mji na kuweka miguu yangu juu ya msingi wa Yerusalemu mpya. Nilipotazama kwa karibu, nikaona kwamba nilikuwa nikitembea juu ya almasi zenye uwazi na kung'aa. Namaanisha almasi ya uwazi. Lami yote ya jiji ilikuwa inang'aa kwenye almasi ya uwazi. Ilikuwa kitu cha kuvutia. Kila unapoitazama nyumba au jengo, kulikuwa na mwanga unaowaka na kuwaka. Ilikuwa vigumu kwangu kuondoa macho yangu nilipotazama mambo haya, kwa sababu usikivu wangu ulivutiwa bila kukoma. Unaweza kukaa hapo ukitazama kwa saa nyingi bila nia ya kuondoa macho yako, kwa maana kila kitu kilikuwa kikivutia na unavutwa kila mara ili kutazama. Nilijikaza kusonga mbele, maana nilitawaliwa na kila nilichokiona machoni. Kisha nikaona mamilioni ya malaika katika hilo jiji. Walikuwa wengi wasio na idadi, lakini licha idadi yao, niliona shirika la ajabu na utaratibu ambao sijawahi kuona duniani. Wakati huu nilianza kujiuliza, yuko wapi Bwana Yesu Kristo? Mara nikaona wazee 24 wakiabudu. Niliona wazee wanang'aa, na kwa mshangao wangu mkubwa niligundua kuwa walikuwa wa rangi ya waridi. Na nilishangaa kwa kweli nilipotua katika Yerusalemu mpya. Malaika na ufalume wote walikuwa na hamu ya kutaka kujua na kunitazama, kwa kuwa nilikuwa mgeni katika jiji la mbinguni. Mara nikasikia sauti ya kuvutia na ya neema ikiniita na kusema, karibu mwanadamu, kwa kuwa umepata neema. Nilipotazama ili nione ni wapi sauti inatokea, nilimwona Yesu Kristo ameketi kwenye kiti cha enzi. Ndugu zangu wapendwa, kweli yupo na ni mzuri. Sijawahi kuona uzuri kama huu. Yesu alisema, karibu mwanadamu kwenye makao, njooni mbele kwangu. Nilikuwa nikielekea kwa Bwana Yesu Kristo na kutembea juu ya almasi ya wazi. Niliona mamilioni ya malaika, wale viumbe hai wanne na wazee walikuwa wakinitazama. Nilikuwa nikiingia kwenye ua wa kiti cha enzi kama mkuu kwa umati usioisha wa malaika wanaong'aa. Wazee na viumbe hai wote walikuwa wakinitazama. Nilipofika karibu na Bwana, niliona kwamba alikuwa akitabasamu kwa upole. Kuzunguka niliona wale viumbe hai wanne ambao nilisoma kuwahusu katika maandiko, na niliona kwamba nuru yao ilikuwa ikitetemeka kana kwamba kila mmoja alikuwa amezungukwa na kisulisuli. Nikasema, lo, hawa ndio viumbe hai wanne. Hizi ni roho zenye nguvu sana. Yesu alisema, mwanadamu, sasa uko katika makao yangu, kwa maana neema yangu iko juu yako. Sasa mwanadamu, niulize swali lolote. Nilipokuwa nikimtazama Bwana na malaika wake, nilivutiwa sana hata sikuwa na swali kichwani mwangu. Nilizidiwa na kutekwa na uwepo wake na sikuweza kuacha kumtafakari. Alitaka nimuulize swali, lakini nilitaka kumtafakari kwa maana Bwana ni mkuu sana. Nilisimama kwa ukimya usio na pumzi, sio tu wa kutabiri, lakini kwa mshangao na mshangao mkubwa. Kwa macho ya ajabu ya Bwana nilipotelea katika mshangao. Bwana alisema, ikizingatiwa kwamba mtu huyu hata niuliza swali, nitakueleza ulichokuwa ukisoma na hukukielewa ili uwe msemaji wetu hapa duniani. Nitakueleza ulichokuwa ukikisoma na hukukielewa ili iwe msemaji wetu huko duniani. Kwa kweli aliponikaribisha Bwana alikuwa akitenda kama rais na alianza kunitambulisha kwa viongozi waliokuwa karibu naye ambao ni wale viumbe hai wanne, wazee 24 na malaika wakuu. Bwana akasema, mwanadamu, umesikia habari za wale viumbe hai wanne? Nitakueleza usanifu wa mbinguni. Unaweza kuona kwamba wale viumbe hai wanne wana macho juu ya miili yao. Viumbe hai unavyoviona vina mara mbili na tafsiri mbili na nyakati mbili. Kisha Bwana akaniambia, mwanadamu, sasa tazama viumbe vinne vinavyonizunguka. Niambie wanaonekanaje? Nikasema, Bwana, wa kwanza anafanana na simba, wa pili anafanana na ng'ombe, wa tatu anafanana na mwanadamu na wa nne anafanana na tai. Bwana alisema, simba ndiye mfalme, ana unabii wa mfalme wa wafalme. Kwa upande mwingine, fahari anafanya kazi katika shamba ambalo linaashiria ukuhani na huduma. Hapo ndipo mfalme wa wafalme atakapokuwa kuhani. Wakati mimi mfalme nilitaka kufanya kazi kama kuhani mkuu, ilinibidi kuacha ufalme wangu ili niwe mwanadamu na kutekeleza kazi yangu kama kuhani. Ndiyo maana ilinibidi kuwa mtu huyu ambaye ni kiumbe hai watatu. Kuhani mkuu ni mfalme wa wafalme katika umbo la kibinadamu anaitumia ukuhani. Nilipaswa kufa na kufufuka na kuruka kwenda mbinguni kama tai ambaye ni kiumbe hai wa nne. Yesu alisema, tafsiri ya pili ya wale viumbe hai wa nne ni kwamba wao ni washiriki wa serikali yangu na baraza kuu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu, watumishi wangu wangenipigania. Hawa wenye uhai unaowaona ni wahudumu wangu. Simba ni waziri wa sheria. Anaona kila kitu kwa kuwa ana macho kila mahali kuona dhuluma duniani na kutekeleza haki. Kisha Bwana akasema, fahali ni mhudumu wa kanisa, na ukuhani, ambaye huwatunza watoto wangu ambao ni ufalme wa makuhani. Wakati wowote watoto wangu wanapohudumu katika ukuhani, fahali ana macho kila mahali, anaona na anahakikisha kwamba mahitaji ya watumishi yanatimizwa. Mtu unayemwona ambaye ana macho kila mahali katika mwili wake ndiye mhudumu wa kijamii. Bwana Yesu alisema, tai unayemwona kwa macho kila mahali ni waziri wa uhamiaji, usafiri na mazingira. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Isaya 40:31. Kuhusiana na mazingira, Bwana Yesu alisema, niombeni nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Hiyo imeandikwa kwenye Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Mwanachama huyu wa tai wa serikali kuu alikuwa katika nafasi ya kukimbia na alikuwa na macho kila mahali. Bwana alisema, waambie watu wangu wana uwezo kamili, nguvu ya haki, nguvu ya ukuhani, nguvu ya usaidizi, nguvu ya kukimbia. Bwana akasema, imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 1. Baada ya hayo nikaona na tazama, mlango umefunguliwa mbinguni, na sauti ya kwanza niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya tarumbeta ikisema nami, iliyosema, njoo huku nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kwako baadaye. Yesu alisema, uambie ulimwengu kwamba mimi ndimi mlango wa kondoo ambao umetajwa katika Ufunuo, na ili wanadamu waje kwenye utukufu huu lazima waingie kupitia mlango huo. Mimi ndiye lango. Mtu akiingia kwa kupitia mimi ataokolewa, ataingia na kutoka na kupata malisho. Wanadamu lazima wanipokee kama Bwana na Mwokozi ili kupata utukufu huu. Ubinadamu lazima upitie mlango niliopo ili kushiriki utukufu unaopatikana. Nimeweka mbele ya wanadamu mlango ambao hakuna awezaye kuufunga. Yesu alisema, kuingia kwa mlango ndiyo sharti la kwanza. Sharti la pili ni kusikia sauti ya kwanza, kama vile mtumishi Yohana alisema, sauti ya kwanza niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya tarumbeta. Mtawaambia ubinadamu, mtakapokuja kwangu lazima mzuie masikio yenu kutokana na sauti ngeni. Lazima usikie sauti ya kwanza ambayo ni sauti ya tarumbeta. Utawaambia wanadamu na kanisa langu wasisikie sauti yoyote isipokuwa sauti ya tarumbeta. Hawapaswi kuruhusu sauti nyingine isipokuwa sauti ya tarumbeta. Yesu aliniambia, utakaporudi waambie watu wangu wakishaongoka wasisikie mahubiri na mafundisho yoyote. Hawapaswi tu kuruhusu mtu yeyote kuwafundisha. Haina budi kuwa sauti ya tarumbeta, kwa maana unyakuo utatokea kupitia sauti ya tarumbeta. Ufanisi na mali siyo injili ya sauti ya tarumbeta. Ni wale tu watakaosikia sauti ya tarumbeta ndiyo watakaonyakuliwa, kwa maana baragumu itakapopulizwa, waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Hivyo watu wangu wanapaswa kuchagua kuhusu wanachosikia. Kuna tarumbeta ambazo hawapaswi kuzisikia, kwa maana baragumu itakapopigwa watabadilishwa. Baragumu ina sauti ambayo ni sauti inayotoka kwa yeye ambaye ni Bwana. Mtu anapokuja kwa Kristo ambaye ni mlango, anakuwa mrithi wa mbingu na mrithi wa utukufu. Hahitaji mahubiri na mafundisho mengine isipokuwa ujumbe wa utakaso na utakaso kwa ajili ya mbingu. Na Mtume Yohana akasema, nikasikia sauti kama sauti ya tarumbeta ikisema, njoo juu. Kanisa linahitaji ujumbe wa unyakuo na kupaa. Wakati wa kupanda juu umefika. Hivyo kanisa lazima lifundishwe kuinuka juu ya dunia na kupanda mbinguni. Ndugu zangu, msipofundishwa kuja juu zaidi, hamshibiki na muda wenu unatumiwa vibaya. Unahitaji mjumbe ambaye atapiga tarumbeta ambayo itakufanya uje juu zaidi. Tunazungumza juu ya kupaa na kunyakuliwa, lakini sisi sio wa dunia. Na Mungu akubariki sana. Tutaishia hapo katika siku ya leo. Tafadhali usikose mwendelezo. Usikose mwendelezo wa ushuhuda huu wa kweli kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Lushiku wa huko nchini Kongo. Tukutane kwenye mwendelezo ambapo tutaendelea na sehemu ya pili ya siri ya viumbe hai wanne, wazee 24, baragumu, kinubi pamoja na kikombe cha dhahabu. Usikose mwendelezo. Kwa leo tutaishia hapo. Asante sana kwa kufuatilia. Hii ni Promover TV. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Wahariri wa sauti katika ushuhuda huu ni David Robert na Eric Audax. Lakini kumbuka, ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote utazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Na kwa maoni, maswali, mapendekezo, ushauri ama una ushuhuda unahitaji kushuhudia kupitia Promover TV, karibu sana. Tafadhali wasiliana nasi. Lakini pia unaweza kutumia mawasiliano haya kwa ajili ya kutoa sadaka yako ili kukiwezesha kipindi cha ushuhuda pamoja na Promover TV kwa ujumla. Tumia nambari hizi: kujumlisha 255 766 294335. Namba nyingine ni kujumlisha 255 784 074 462. Asante sana kwa muda wako. Endelea kufuatilia Promover TV kwenye YouTube, na ukiona hakikisha una like video hii pamoja na video zote unazozipata kupitia Promover TV, na kikubwa zaidi hakikisha unasambaza kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo, na hakika Mungu atakubariki sana. Asante sana kwa muda wako. Tukutane kwenye mwendelezo. Siku ya leo tutaishia hapo. Asante.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.